Siku ya leo nikikuletea kipindi kizuri au somo zuri kuhusu Kwaresma, ikiwa ni kitu ambacho bado watu wengi hawana uelewa kama Mkristo Mkatoliki nini maana ya Kwaresma, lakini wapo ambao ni madhehebu mengine ambao wanasikia Wakristo wa Katoliki katika kipindi cha Kwaresma, lakini hawajui kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi cha namna gani na watu huwa wanafanya nini. Basi niko hapa siku ya leo kukuelimisha nini maana ya Kwaresma na katika kipindi hiki Wakristo wa Katoliki wanafanya nini. Nini maana ya Kwaresma? Kwaresma ni kipindi cha maandalizi kwa Wakristo wa Katoliki ambacho kinaanza katika siku ya Majivu kinachodumu katika siku 40 kabla ya sikukuu ya Pasaka. Lakini katika kipindi hiki cha Kwaresma, je, Wakristo wa Katoliki wanafanya nini? Vipo vitu vitatu muhimu ambavyo Wakristo wa Katoliki huvifanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Kitu cha kwanza kufunga, kitu cha pili ni kusali, kitu cha tatu ni kutafakari kuhusu maisha ya kiroho. Vitu hivi vitatu Wakristo wa Katoliki hutumia katika kipindi hichi cha Kwaresma. Kitu cha kwanza ambacho ni kufunga, Wakristo wa Katoliki huhaswa kufanya toba, lakini kujinyima vitu mbalimbali kama chakula au vitu mbalimbali ambavyo wamezoea kuvifanya, lakini vitu hivi wanahaswa sana kuwasaidia watu wahitaji kama maskini, wasiojiweza, wajane, yatima na watu mbalimbali kama njia mojawapo ya kujitolea kwa Mungu. Katika kipindi hiki cha Kwaresma yapo majuma yote katika siku 40, kila siku ya Ijumaa ya wiki ipo njia ya msalaba ambayo kila Mkristo Mkatoliki anapaswa kufika kanisani na kufanya njia hii ya msalaba kila mmoja wapo. Lakini jambo la tatu ambalo ni kutafakari kuhusu maisha ya kiroho, Wakristo wa Katoliki wanahaswa kutafakari katika kipindi hiki mateso ya Yesu Kristo katika kipindi hiki ambacho ni kipindi ambacho tunafahamu Yesu Kristo alikuja, aliteswa, alikufa mpaka kuja kufufuka, ambayo ndio sikukuu ya Pasaka. Katika kipindi hiki Wakristo wa Katoliki wanahaswa sana kutafakari kuhusu mateso ya Yesu Kristo. Lakini katika maisha ya kidini kama Wakristo wa Katoliki tunapaswa pia kufikiria ni wapi pale ambapo tumerudi nyuma, kwa sababu ni kipindi ambacho Wakristo wa Katoliki wanajirudi na kujitazama ni wapi wamerudi nyuma, ikiwa ni katika labda umekuwa mvivu, haushiriki ibada za kila siku, umekuwa ni mtu wa Jumapili tu, ni mtu ambaye haushiriki jumuiya, ni mtu ambaye haushiriki michango ya kanisa, basi ni kipindi ambacho pia unatakiwa kutafakari wewe kama Mkristo Mkatoliki. Lakini katika hayo mambo matatu ambayo ni kufunga, kusali na kutafakari kuhusu maisha ya kiroho, je, Wakristo wa Katoliki hawa wanahaswa au wanahimizwa kufanya nini? Yapo mambo matatu pia ambayo wanahaswa katika kipindi hiki cha Kwaresma wanatakiwa kuvifanya. Kitu cha kwanza, wanahaswa kusoma vitabu mbalimbali hasa Biblia, ikiwa wanahaswa kusoma wale wainjili wanne ambao ni Mathayo, Marko, Luka na Yohani, kufahamu habari za Yesu kwa undani. Tukiangalia ni vitabu ambavyo vinamuelezea Yesu kuanzia tokea alipozaliwa na maisha yake kipindi hicho akiwa hapa duniani. Lakini pia tunaweza kusoma Biblia kwa ujumla. Sisi kama Wakristo wa Katoliki kukuza imani yetu ya kiroho na ya kimwili pia. Lakini pia ukiachana na hivyo, tunatakiwa kusoma vitabu mbalimbali vya kanisa. Muda kama huu ni muda wa kufanya tafakari, muda wa kujirudi. Vipo vitabu mbalimbali na vingi sana vya kanisa Katoliki ambavyo Wakristo wa Katoliki katika kipindi hiki cha utulivu wanapaswa pia kuvisoma. Lakini jambo lingine la pili, Wakristo wa Katoliki wanapaswa kuyafikiria maadili yale ya Kikristo kama upendo, uvumilivu, unyenyekevu na vingine vingi na kuyaishi vyema, kwa sababu ni kipindi cha kujirudi, ni muda wa kujitafakari, ni muda ambao mtu anatakiwa kuangalia kwamba ameanguka wapi na anatakiwa kuendelea vipi. Lakini jambo la tatu ambalo wanahaswa sana kufanya ni kufanya kitubio. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Wakristo wa Katoliki huhaswa kufanya kitubio na kutubu yale ambayo yote wamefanya, lakini pia kusubiri kwa hamu na kwa furaha ile sikukuu ya Pasaka. Hayo ni mambo matatu ambayo pia Wakristo wa Katoliki wanahaswa sana kufanya katika kipindi hiki cha Kwaresma. Basi hayo ni mambo mafupi ambayo siku ya leo nimekuletea katika somo letu kuhusu Kwaresma, ambalo nadhani umeweza kuelewa nini maana ya Kwaresma, mambo gani Wakristo Katoliki wanayofanya katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini nini wanahaswa sana kufanya katika kipindi hiki cha Kwaresma.